Vijana wamejitahidi, wamejitayarisha na wako ready kuanza tournament tarehe 1. Camp tangu wa ni kidogo imewa isolate kwa tuseme families na kila kitu, kwa sababu we want total concentration, na hiyo hakuna disturbance, hakuna kitu yote itawasumbua. So hiyo ndo maana tuko camp hapa. Hatutaki disturbance yoyote, hatutaki mtu yote akuje kuinterfere na camp. Weather si noma sana na ya Kenya kwa sababu jioni, mchana ndo kuna jua, lakini sasa jioni umeona kuko ni baridi kiasi, kuna hiyo hewa mzuri. Kwa hivyo I think upande wa weather itatulemea, tuko sawa upande wa weather. Egypt I think hao walianza hizi vitu zao mapema kujenga technical centers, na I think pia sisi tumelearn sana kwa sababu tumekuwa ya Dubai, tumekuwa ile iko Qatar, tumekuwa mingi, tumekuwa nikicheza nimeona technical centers mingi, timu zetu zimekuwa na technical centers, so I think sasa ni high time pia Kenya tuanzishe yetu, na soon tunaanzisha yetu pia sisi tujivunie na kuleta talent yetu na kukuza talent yetu huko nyumbani. Morocco ni kwa sababu fixtures zilikuja zika change, na before fixture yetu haikuwa na Morocco, that's why tulichoose kwenda Morocco kwa sababu hatukuwa group moja na Morocco. We are supposed to play a friendly match na Morocco, but again vile fixture ilikuja ikabadilishwa, tuko same group na Morocco, so tukaona hatuwezi enda kucheza na Morocco, ndo tukaamua tukuje Egypt mapema, so to adapt weather, to adapt friendlies. That's why tumecheza pia na Ghana, na Ghana ni timu kubwa, kila mtu anajua Ghana ni timu kubwa kwa hizo under, so na tulidraw and we performed very well, so I think hapa iko sawa. Kenya wana expect win and I think team now tuko prepared, team iko prepared for a win. I think hakuna kitu bigger ile itatushinda kwa sababu this tournament unajua ni one game, so sisi tunafaa tujitume vile tunajua, kwa sababu hakuna timu kubwa, hakuna timu ndogo. So vile wao wanasema tuko group of death, pia hao wanafaa wajue pia hao ni the same way hao wana approach hiyo game. So we have a good team, ime prepare for long na we know results zitakuja. FIFA wametoa tournament mzuri kwa sababu kutakuwa na Africa Cup Under 20 na bado World Cup Under 20 kila year. So hiyo inamaanisha our players watakuwa exposed out here, na unajua hapa kuna tunaita soko ya wachezaji. Kwa hivyo hapa we have a lot of agents watakuja kuangalia players, na unajua hii ndio the right age kutafuta good players wa ku represent their clubs. So what I can tell the players wa perform, wajitume, na hapa ndo future inaanzia. Hapa ndo future yao inaanzia, hapa ndo career yao inaanzia.
Kusema kweli, tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kufika hapa salama na tunaendelea kwa maandalizi. Tumepata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ghana na ilikuwa mechi nzuri sana. Tuliweza kutoka sare ya 2-2 na inatupatia motisha ya kwamba tunaweza fanya vyema hata kwa tournament yenyewe. So tunazidi tu kujipanga ili kuweza kuona kwamba tumepata matokeo ambayo itatupatia moyo sisi kama Wakenya. Tulikuwa tumepanga mechi zingine, lakini kusema ukweli kuna challenges hapa na pale. But tunashukuru kwa hiyo moja, kwa sababu hiyo moja iliweza kutupatia nafasi nzuri ya kuweza kuona vijana katika kiwango gani, na performance ambayo aliweza kutupatia ilitupatia nafasi nzuri ya kuweza kujipanga kabla tucheze mechi yetu ya kwanza dhidi ya Morocco. Kuna wachezaji wako na knocks hapa na pale, kwa sababu wenyewe kusema kweli intensity ya mazoezi ambayo tuko nayo na hata hiyo mechi ambayo tulicheza, intensity kwa hali ya juu sana. So ndio kuna wachezaji ambayo wanasikia misuli zikiwa zinawasuasua kidogo, but ni mambo ambayo madaktari tuko nao ni madaktari ambao wako na uwezo, na tuna imani ya kwamba kabla tukuwe na mechi yetu ya kwanza wachezaji wote watakuwa wako sawa. Kwa saizi tunawakia tu teamwork, tunawakia tu venye tunaweza shirikiana na kuweza kuona kwamba tunafikia malengo letu kwa pamoja.
So far so good. Mimi nashukuru Gava Federation imefanya kazi poa sana kwa kutu allow to have a camp for a long period and ni asante sana. Tulipiga friendly na Ghana, ilikuwa friendly poa, ilikuwa 2-2. So inamaanisha si pia kuna pali ya correct. Nao pia of course wamelearn kutoka kwetu, but si tuna take our own side venye timu yetu iko, na hiyo ndio kitu tumekuwa tukiwakia the correction this week na ku clarify ndo tournament zinapoanza Tutakuwa ready to go. Target yetu ya kwanza muhimu ni kuqualify for the World Cup, and then tukisha qualify tunajua tuko hapo juu, and then sasa tunapigania kikombe, but the main target I think ni ku qualify for the World Cup, and inamaanisha for us to qualify for the World Cup inamaanisha tunafaa kuwin game zote zenye zinakam, na for us to win inatufanya sisi tukuwe ma champions. So in all ways we have to be champions. Expectation from Kenyans, I think wanafaa kuanza kuzoea, itaanza na sisi, itakuwa hali ya mazoea. So hii si ya kwanza na hiyo itakuwa ya mwisho. So hawa relax tu, tumepiga training poa, tunajua tunaenda tutapiga performance poa na wataenjoy na waanze kuzoea na sahi. Tuko ready enough kuface any team. So far so good. Any team ina come, sisi tuna deal nao venye nafaa. And like I said before, we are here to win. Tujakuja hapa kama malosers.
Mi naweza sema so far so good. Tuna train poa. Kila mchezaji ana show up na aim yetu sisi sote ni kuwin tournament. Yeah. Ni pressure poa sana. Kuna wachezaji wengi wako under 20, lakini mi kwa among the list ni opportunity pia na take.
Then go. Keep going.